Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kutoa mchango wangu katika elimu ambayo ndio msingi wa ukuaji wa uchumi katika taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amefanya kazi kubwa katika jimbo letu la Tarime mjini na ametuwezesha kupata zaidi ya shule 4 katika jimbo letu la Tarime mjini ambazo ni Nyagesese, shule ya sekondari Nyagesese iliyoko Nyandoto, Ikohi sekondari iliyoko Turwa, Kicheri iliyoko Nkende, na ameboresha sana shule ya sekondari ya Tarime. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya wana Tarime, naomba nichukue nafasi hii kuelezea umuhimu wa elimu katika taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ni zaidi ya kusoma, kuandika na kuhesabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ni muhimu katika nyanja zote katika maisha ya binadamu. Elimu ni mojawapo ya uwekezaji mkubwa ambao serikali inaweza kuwekeza kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unakuwa. Elimu husaidia watu kufanya kazi vizuri na waweza kuunda fursa za ukuaji endelevu wa uchumi wao wenyewe pamoja na watoto wao. Pia elimu imeonekana kuwapa watu ujuzi muhimu na zana za kuwasaidia kujikimu wao wenyewe katika maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti uliofanyika umeonyesha kwamba nchi ya Australia, Marekani na Japani ni nchi mojawapo ambazo zina elimu nzuri sana na watu walioelimika. Na watu binafsi, mtu mmoja mmoja katika nchi hizo wanaishi juu ya mstari wa umaskini. Kwa takwimu hizo tunaweza kujifunza kwamba elimu ni sehemu ya ukuaji au ustawi wa uchumi katika nchi yoyote ile. Hali ikoje katika nchi yetu ya Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, yametokea mabadiliko ya mitaala ya mara kwa mara ambayo imepelekea ukosefu wa utulivu wa mitaala katika taifa letu la Tanzania, na hivyo kupelekea elimu inayotolewa katika nchi yetu isikidhi mahitaji yanayohitajika katika kukuza uchumi wa taifa letu. Mfano, katika miaka ya 90, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaala ulibadilika, ambapo toka wakati huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu yetu imekuwa si nzuri sana, haiwajengi wahitimu kujiajiri wenyewe au kujisimamia wenyewe. Wamekuwa watu ambao ni kutegemea kuajiriwa peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2004 ulifanyika mabadiliko ya mtaala. Miaka 2010 pia ilifanyika mabadiliko ya mitaala. Tena mwaka huu 2024 imefanyika mabadiliko ya mitaala. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa niseme tayari mtaala mpya umeanza kufanya kazi na umeanza kufanya kazi Januari. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna maandalizi yanayowezesha walimu kufundisha mtaala mpya. Wadhibiti ubora wanapita mashuleni kuhimisha walimu wafundize mitaala mipya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna maandalizi ya kutosha. Walimu hawa hawaujui huu mtaala mpya ni nini. Hawaelewi mtaala mpya unafanyaje kazi, kwa sababu waliopewa semina ni wachache kulingana na idadi ya walimu waliopo katika shule zetu. Na isitoshe, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa mwanafunzi ambaye anafundishwa na mwalimu ambaye hajui kile anachokifundisha, tunatengeneza watoto wetu wawe wa aina gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi mimi nikienda nifundishe mtu arushe ndege na mimi sijui kurusha ndege, si unategemea ajali? Kwa hivyo hii tunatengeneza ajali ya kielimu katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha ajabu zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, vitabu ambavyo walimu wanategemea kufundishia havipo katika mashule yetu. Maana yake nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mwalimu atoe vitu kichwani afundishe huu mtaala mpya, ambayo ni hatari sana katika kuelimisha watoto wetu ambao wanasoma katika shule zetu. Na sisi wote hapa watoto wetu wanasoma katika shule zetu hizi, na watu wengi Wanategemea kwamba mtoto anapoenda shuleni aweze kuwa mtu ambaye amepata ujuzi wa kumwezesha kujiendesha baadaye akiwa mtu mzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miezi 6 sasa toka Januari mpaka leo mtaala mpya unafundishwa. Jana katika jimbo langu ndio nisikia walimu wakuu wanaenda kufundishwa juu ya mtaala mpya. Walimu wakuu hawa ndio wasimamizi wa mtaala mpya, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa walikuwa wanasimamia nini katika shule zao? Mimi naona kwamba hapa kuna mchezo ambao sio mzuri. Kulikuwa na udharura gani? Kulikuwa na uharaka gani wa kupeleka mtaala huu uanze kabla ya maandalizi ya kutosha katika shule zetu, ili watoto wetu wanapofundishwa wawe na waelewe kile wanachokifundishwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, mchezo huu ambao ulifanyika miaka ya 90 ndio unaofanyika tena miaka ya 2024. Kweli haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, muangalie hili, na watoto wetu wanafundishwa huko huko. Wanafundishwa kitu gani kile ambacho kwa miezi hii 6 ambayo wamefundishwa? Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, eti vitabu vya mtaala mpya viko kwenye soft copy. Hivi mshahara wa mwalimu ambao analipo shilingi 300,000, 400,000 pamoja na mikopo hii ambayo tunasema hapa ya kichefuchefu, mwalimu atatoa wapi hela aweke kifurushi aweze kudownload kitabu aweze kufundisha? Mheshimiwa Waziri, hii si sawa, na hii ni kurudisha nyuma elimu yetu. Haikubaliki kabisa kwamba mwalimu atumie fedha yake kudownload kitabu, na si kwamba hawezi kuprint kile kitabu, unasomea pale pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kwa kweli naona kwamba udharura huu uliofanyika haukuzingatia hali halisi ya nchi yetu na namna tunavyohitaji elimu iweze kuwa katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisemee kuhusu upatikanaji wa vitabu katika taifa letu. Ukienda katika bookshop unatafuta kitabu, kwa kweli vitabu havipatikani. Si sasa hivi, hata wakati uliopita bado vitabu havitoshelezi kwenye bookshop. Lakini pia hata mchanganyiko uliopo, unapata serikali inahimiza tutumie vitabu vya TAI. Na TAI ukiangalia vitabu vyao viko very shallow, haviendi deep sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kiti chako kitoe maelekezo kwa wizara iruhusu sasa vitabu,
Taarifa. Taarifa.
iruhusu wazalishaji wengine waweze kuzalisha vitabu.
Taarifa, Mheshimiwa Michael Kembaki, kuna taarifa. Taarifa inatoka wapi?
Hapa.
Okay, Dr. Tea, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitika, napenda kumpa taarifa msemaji. Vitabu vinavyotungwa, vinavyotengenezwa pale TAI vinatengenezwa na wataalamu wasomi wa kila somo. Kwa hiyo vile vitabu haviko shallow kabisa. Vitabu vinatengenezwa au vinaandikwa na walimu ambao ni wabobezi, wataalamu wote wanavipitia. Kwa hiyo vitabu vyetu vya TAI haviko shallow kama anavyosema msemaji. Asante.
Asante Mheshimiwa Kembaki, unaipokea taarifa?
Sipokei taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mlaji ndio anajua chakula kama ni kitamu au sio kitamu. Kwa hivyo kama yeye ni sehemu, naomba niseme sijapokea taarifa. Dhumuni langu ni hili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba nchi yetu iruhusu wazalishaji wengine wa vitabu waweze kuingia sokoni, washindane kwa ubora, kusiwe na limitation ya kitabu kwamba kitumie kitabu kimoja. Hapana, kuwepo na uhuru kama ilivyo sekta zingine, ili vitabu vipatikane kwa wingi, walimu waweze kuwa na machaguo kadha wa kadha kwa ajili ya kuongeza uelewa wa ufundishaji.
Asante sana Mheshimiwa Michael Kembaki.